Naam, asante sana mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na ujenzi wa nyumba ama majengo hapa jijini kufuatia visa vya majengo kuporomoka hivi karibuni. Tuko naye Bwana Steven Moche ambaye ni mtaalamu masuala ya ujenzi, pia mkurugenzi mkuu wa kampuni ya United Paints. Tuko naye wakili Justin Oyunge ambaye anatusaidia kuelewa masuala ya sheria katika ujenzi, na pia tuko naye Bwana Wesley Nyariki ambaye ni msanifu ujenzi, amekuwa katika taaluma hii kwa miaka mingi. Bwana Nyariki, umetufafanulia vizuri kuhusiana na hatua kwa hatua zile mtu anazichukua. Sasa imefika wakati kwamba umepewa kibali cha kuanza kujenga. Kitu gani kinafuata wakati umeingia kwenye ardhi? Nani anafuatilia kuhakikisha kwamba ule mchoro uliochora ndio ule ule ambao unajengwa, iwe ni serikali ya kaunti, iwe ni shirika ama mamlaka ya NCA ama National Construction Authority ama ni serikali ya kaunti? Nani anafuatilia kuhakikisha kwamba ule mjengo ambao ulikuwa umechora na kupewa idhini unatekelezwa kikamilifu?
Baada ya development kuadhinishwa na county, developer huyo ndiita tajiri ana inform the county he is ready kwenda kwa site kuanza kazi na kusubmit hiyo development kwa National Construction Authority. Kazi ya National Construction Authority ni kuhakikisha kama hiyo kazi ni kiwango fulani, yule contractor, huyo tajiri anataka kupatia hiyo kazi, kwa sababu ya vile amekuwa graded anaweza kuifanya. Kama tuseme ni kazi ya 100 million, ako graded kufanya kazi within that range.
Kwa hivyo lazima nipate kibali pia kutoka kwa county au NCA kuonyesha kwamba huyu contractor amehitimu,
Zote mbili. Yeah, for National Construction Authority, the contractor umepropose kufanya hiyo kazi, waangalie kwa record zao, waone nyumba yako unataka kujenga nyumba ya 100 million na huyo contractor amekuwa graded na
ana uwezo. Aha. Kuna wengine, kuna contractor ambaye amekuwa graded kujenga nyumba ama jengo la gharama ya chini na mwingine ya juu zaidi.
Yes. Kuna grades kutoka NCA 8 all the way to 1. 1 ndio anajenga 1 billion and above. Hao wengine wako hapo katikati. Lakini bado huwa wana demand National Construction Authority. Huyo contractor amekuwa proposed aonyeshe akona watu wamekuwa qualified kufanya hiyo kazi. There are various trainings. Kuna unaweza kuwa unataka hiyo kazi itahitaji engineer wa miaka fulani ama construction manager wa miaka fulani. Lazima huyo contractor confirm akona watu.
Bwana Nyariki, naomba